Uchaguzi imetangazwa ya Januari, na mi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya gavana, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya gavana itakuja baadaye.
Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast.
Ama namna gani?
Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Pia usisahau kushare. So let's go straight into it. Tuanze na hii story ya Ruto alikuwa Kiambu and he promised them to build roads worth 4.1 billion. Kwa hii event kuna watu wengi sana walikuwa wanampigia campaign. Yeye hapa akiongea alisema whatever we have achieved is within 3 years. So na expect ku achieve more within 10 years. Unaona, so ana push ile ya I'm coming back, I'm coming for your votes. So hapo ndipo alikuwa na push story ya 10 years. Pia Kimani Ichung'wah akasimama akasema the same, watu wa Kiambu wanampea makura na nini na nini. Kitu ilikuwa shocking ni bishop fulani alisimama pia akasema kura za Kiambu ni za Ruto. Hiyo nini yote vile walikuwa na act ni kama hii crowd iko paid, hapo viti haiwezi kosa haikuwa paid. Yes, kuna wale wasee walikuwa wamekaa kumcheki, but walikuwa hata sijui venye hiyo crowd ilikuwa. Mimi nikiicheki nilikuwa cheki crowd ni kama iko paid. Of which kuna ile part inaonyesha na huyo Alice Wahome akifanyia wasee hivi, so that means kuna wasee alikuwa amepanga kwa anawafanyia fanyia hivi, simameni, cheer up, cheer up, nini nini. So hiyo crowd inakuwa suspicious hivi. Pia kama umekuwa mkicheki, kuna picha fulani ya mdem, sijui ni mdem ama ni mother, hakuwa amefunga hiyo kitambaa ya ilikuwa ni ACK ama ni church gani, AIPCA, hakuwa amefunga hiyo nini yao, kitambaa yao, alafu ako na kameno kwa silver, kuna nose ring. So nikicheki hiyo picha ya shuku, Hii crowd ilikuwa iko paid. So kuna vile hiyo crowd ilikuwa imechezwa hapo. So on the same event, Kururia ni member of parliament wa Gatundu North, kwenye Moses Kuria alikuwa MP, Kururia siku hizi ndio MP. Kururia akakam akaintroduce Wamatangi kama the outgoing governor, na akadai huyu Alice ndio atakuwa governor. Pia Alice alikama akasema very soon yeye ndiye anakuwa mkubwa Kiambu. That means ana run for governor 2027. So kuintroduce nani kama the outgoing governor, na si wote tunajua Wamatangi, this is his first time amerun, definitely atataka kurudi. Wamatangi kukam, wasee wakacheer up, wakasherehekea hapo nini nini. Ye kubonga kadai, so sasa mmecheki ni nani ndio incoming governor, cause wasee always cheer up. I think anapiga kazi fiti, sijasikia tu scandal scandal, lakini tukisema anapiga kazi fiti sijui, sijasikia wasee wakisema ameiba na nini na nini, but seems like UDA wanampiga, considering hao si wote na UDA. Kururia na UDA, huyo Alice Wahome na UDA, pia president alikuwa kwa the same event. So hao wote ni wasi wa UDA, but always Wamatangi ni kama after amechaguliwa ni kama alijiseparate na hao wasi wengine wote. Ni ngumu sana uwaone pamoja unless kuna event fulani president amekaa Kiambu. If not that, utaona Wamatangi na president mahali. So this being the second time that president akiwa Wamatangi amepewa chance aongee, wasee wakacheer up. Wamatangi ni kama amekuwa vile alijiseparate, ni kama amekuwa kitafutwa. If una remember vizuri, sometime back keja yake ilikuwa imeraidiwa na wakadai wamepata 7M in cash, wakamshika ati for corruption nini nini nini. Wasee wakatokea wakadai nyie achilieni gavana wetu. Since then incident ingine ika happen juzi yenye alisema keja yake kuna msee alishoot towards keja yake, lakini hakuna msee aliumia, but was a bullet ilishootiwa towards keja yake. So all this when it's happening, na tena hii jana sasa wakuja waseme ni aje the outgoing governor huyu ndio anakaa kuwa governor. It's like UDA kuna vile wanadai kumsukuma nje. So I think in 2027 it won't be surprising if Wamatangi arun na chama ingine ama and independent, cause seems like UDA wamdai, kuna sijui nini alidu ama cooperating nao vizuri. So to cool the whole situation down, president alikama kaikul na akawaambia ni aje, Saizi hatufanyi hii election ya governor. Hata January kuna election ya UDA, but tunachagua wase wa AG au ma positions wao. SG na kina nani au ndio wanachuziwa. So, election itakuwa 2027 ya governor. So for now tulie, tulieni. So from this what I could read is possibly Wamatangi hata run na UDA na possibly wasikizani, lakini sasa lazima atokee president akikam kwake, ama anamwambia ni aje, hatuwezi onyesha hii division saa hizi ati nimekaa Kiambu na hujatokea. So lazima tu atatokea kwa hizo mastafu zao. Na the fact that sasa pia Ruto ni kama ana campaign side ya Kiambu, huyu governor akosa kutokea itakuwa ni points ama itakuwa ni kama hawasikizani na Wamatangi na kina Gachagua wataanza kumdunga na hiyo ona pia wamekosana na watu wao. So I think that's why lazima atokee, hata kama utaki lazima utokee, hata kama unapigwa na wasi wa chama yenyu lazima still utatokea. So let's see vile hapo hivyo itaishia. So from what I could tell, na hii crowd yote yenye ilikuwa hapo, kuna wasee walikuwa wamelipwa ama iko tu the same, wasee walikuwa wametransportiwa na mabasi juu ile crowd ulikuwa na chiki hapo wamadha na meno za silver na manose ring, definitely ungetela hii si crowd ile yenye ulikuwa una expect hapa. Unacheki? So let's go to wase wengine wana nini Ruto vizuri sana, wanamsifu mbaya. Kimani Ichung'wah anasifu Ruto mbaya sana, anasema ile kazi amepiga ni kazi ingine fit within these 3 years. Msee mwingine anamsifu mbaya ni Kabogo. Kabogo amekaa akasema amefanya kazi na Kibaki na Uhuru na sasa na Ruto. Akadai ile kazi Ruto amepiga, Kibaki na Uhuru combined wajaipiga, na huyo amepiga in 3 years. Haya, tutoke kwa Kabogo tuende kwa Duale. Duale pia kadai the same that ile kazi huyu msee amepiga hakuna president amepiga kazi kama hiyo. So nikafikiria hii ni kazi gani wanasema? Juu barabara saizi ndivyo wanasema nitajenga next year February, itaanza February, itaanza February. So niko hapo nashindwa ni kazi gani amefanya? Na mbona hatuonyeshi hii kazi mkisema amefanya kazi? Ama kwani hawa wasee wanadishiaje hii do? Huwezi taka huyu msee aende. Juu msee akienda kanisa tunukie. Juu kuna ile nye huyo akisimama, hey, umefanya kazi mingi sana in 3 years umeachieve more than our say in 20 years. Pia huyu mwingine umeachieve more than 20 years. Duale tunaweza sema alisafisha rada akasema wasee wapewe ma IDs na kuna hizo mavetting. Lakini sasa akina Kabogo ni nini? Ni evidence, ni nini? Ni protection? Ama pia wao ni ile desire wanakula, wanasema huyu asitoke, huyu ndio tunataka kukula sasa, hapa ndipo tunakula sasa. Kama juzi tukipiga hapa show na director, kuna vile pia tuliko tunasema factory, hata factory hata moja Kabogo hatuwezi sema Kabogo hufanya hii. Kabogo kitu hatuwezi sema hii ndio busy ya Kabogo ndio imemfanya billionaire. So saa hizi ameanza kuimba hapo vile Ruto ni mzuri. Yeah, it raises a lot of questions. Na hivi huyu Ruto ni mzuri hivi na anapiga kazi hivi, mbona huku umemjoin ile time ulikuwa unaenda kama independent governor Kiambu? Of a sudden Ruto ni mzuri. How comes? Check it, it raises a lot of questions. Vile same na Dina Joho. Joho alikuwa anasema Ruto siwezi fanya kazi na yeye ni mbaya sana. Akienda kwa gava anaimba vile Ruto ni mzuri. So ni nini hawa wasee wanapewa ama wanapata akiwa ndani ya gava? It seems hiyo do ni tamu. Hiyo do wanaidai mbaya sana juu inaonekana wana kalamba mbaya. Kuna vile wanadai Ruto arudi, lakini kampeni wanasema ile kazi amefanya hakuna president mwingine ameifanya. Kibaki, Uhuru combined 20 years, hakuna kazi amepiga in 3 years is more than our say in 20 years. But the funny thing is sisi wananchi hatuwezi feel. Nyinyi mko kwa gava ndio mnaifeel. Ai, ai, hapo iwezi, hapo iwezi. Hapo kunaonekana kuna kitu, there is something more to this story than hii kazi. Unless si do mnakula nyinyi, sijui ni nini. Lazima ikuwe ni do mnakula, na ile do mnakula ni do iko fiti. Such a thing that huwezi taka huyu msee atoke, msifanyiwe investigation, huwezi taka huyu msee atoke, protection isitoke. Lakini unajua kila kitu tu ita come out. Yeah, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Peace out.
Hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Tunakuomba Your Excellency, kabla uende, Krismasi iko karibu. Watu wangu wa Gatundu North uwaachie Krismasi, mimi na Kororia tuachwe hapa tukaambia Merry Christmas and a happy 2026. Hapa wananiita mama, hapa wananiita mama, Mama Simba oe, Mama Simba, Mama Simba oe, Mama Simba. Your Excellency, mimi ni wa kanisa wa Independent na tuticecaga na tutithakaga na mundu na tutigũagũaga na tutigũraga guoya. Asante sana, Mungu ambariki.
Wananchi oye! Wananchi oye! Nimefurahia sana eh? Ati huyu anaitwa nani? Anasimama kiti gani? Wawa. Ati Kiambu. Kwa hivyo mnamaanisha yeye ni incoming governor. Basi wacha niwaitie outgoing governor Kimani Wamatangi. Wachi governor, kuja uongee na watu.
Haya, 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 Wanakiambu, hamjambo? Asanteni, asanteni Wanakiambu, asante, asante, asante. Roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asante, asante sana, asanteni, asanteni. Tutulie kidogo basi. Haya, Your Eminence, Your Eminence Archbishop wetu, wachungaji wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, tukiongozwa hapa leo na wabunge ambao wamechaguliwa Kiambu na ambao wametutembelea.